Hii mvua ile tulipoifunga nikasema mvua hii mwezi wa 8 inatoka wapi? Anaambia wachawi hao wa Mtwara hawataki kuhubiri Injili. Ilianza kunyesha saa 7 mpaka saa 9. Nikasema Mungu, ifikapo saa 9 mvua hii inyamaze kimya. Unajua ukiokoka unaweza ukaamuru lolote likawa, ingawa hutaki kuua. Sisi hatuui. Imani hii sio ya kuua, imani hii ni ya kuokoa, imani ya kuponya. Nikasema nyinyi wachawi mnaleta mvua mwezi wa 8, nyamazeni kimya. Saa 9 ikanyamaza kimya. Nikaenda kwenye mkutano. Sasa nini kilitokea? Ilikuwaje mpaka nikajua hii siri? Kilichotokea, tukaanza kuhubiri, watu wakaanza kusifu na kuimba. Sasa baada ya kushindwa, wachawi wakawatuma watatu mchana kweupe, yaani jua linawaka na kuku anakula nyasi. Tunaona mibabu fulani inakuja inazunguka mkutano, ikazunguka mara ya kwanza, ina watu wanawashangaa, wanazunguka mara ya pili, mara ya tatu, wakaondoka. Nikasema jamani, wameshindwa hao. Sema wachawi wameshindwa hao. Yaani wachawi wa Mtwara mtaokoka tu. Shangilia Yesu. Na leo tutaangusha ngome zote za uchawi, tutaangusha mapepo yote yanayosumbua watu, tutaharibu wanayevunja, wanayefunga dondocha na majini. Tunafilisi biashara zote za dondocha, tunafilisi biashara zote, biashara zote za majini tunafilisi. Ninakumbuka wakati wa mwaka 91 nilihubiri pale maduka makubwa, nahubiri pale, wenzangu wale wananiangalia kwenye gorofa waji, nikawaambia biashara zote, wanayefanya biashara za majini mtakimbia mji huu. Na ni kweli, watu wakaanza kuhama, wanayetumia uchawi wakahama. Na hili ni tangazo la Roho Mtakatifu, Mtwara inaenda kubarikiwa. Piga kelele kwa Yesu. Mgonge mwenzako, mbona wewe ushangilia au ndio wale wale? Nataka nyumbani majumba yawe safi, hakuna jini wala pepo wala kibwengo wala kijamkera, kwa sababu Yesu anatawala. Sema sawa sawa. Yeah. Alipokuja kwa mchungaji Malume, sasa hivi yuko Kilwa yule mchungaji. Alipokuja akamwambia, unajua baba mchungaji, yule kijana walimchinjia mbuzi. Tena wapi kule? Huku nani Mdenga na Madi. Walikusanyika wazee wakaamua kuchinja mbuzi kutoa kafara ili wanyonge kijana George. Nilishakwambia tangu siku ya kwanza, sisi hatufi kwa kurogeka. Ukiokoka hutakufa kwa kurogeka, utaondoka kwa mpango wa Mungu. Na hata wachawi wanajua kama kuroga mmeroga, mmetembea uchi, na washauri jioni ya leo kuokoka. Mwambie jirani yako hii ni nyundo hii. Ukimwona afurahii ujue ndio wale wale. Hebu mtikise, mtikise, mtikise. Mwambie mpendo unafurahia hiyo. Wale wale. Haleluya. Shangilia, unaniona? Ukimwona shangilia ujue ndio wale wale wachawi. Kama sio mchawi, mshirikina. Mshirikina ni mtu anaenda kwa waganga na wakienyeji, sio mchawi. Hata mimi nilikuwa mshirikina lakini nimeokoka. Akasema walichinja mbuzi wakati mimi niko kule Shangani naonyesha, nishakueleza juzi. Nikasema wanajisumbua hawa watu. Haikuishia hapo. Wakati siku moja ninajaribisha vyombo, nataka kuhubiri mitaani. Nilikuwa nakaa mbali kutoka kwa babu mmoja mbali sana kule Chikongola, miaka hii ya 92. Sasa wakati najaribu na testi kama hivi, speaker zinafika ngapi? Sasa mzee mmoja, yani kama hapa na mlango wa shule ya ufundi pale, yani alikurupuka. Sasa amekuja, kuna mchungaji alinitembelea akaniambia, George, naenda? Nikamwambia bwana, nataka kwenda kuhubiri vijijini. Kwa hiyo na testi hivi vyombo nimeviazima. Sema oh sawa. Nikawa nasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, wakati na testi Yesu anaweza. Yaani hii sauti inapokwenda mbali, wenye majini wanatetemeka namna hii, ndani humo hawakai. Kuna nguvu isiyo ya kawaida. Yaani ukiokoka ukitamka Yesu, ukitamka Yesu, mapepo hayawezi kustahimili wala majini hayastahimili, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Sema sawa sawa.
Honi speaker moja. Kilichotokea, yule babu alichomoka ndani na msuli. Mimi sina habari. Nimevitenga vyombo vyangu hivi na amplifier yake. Katoka alikotokea huko. Huyu kijana mchana kweupe saa 6. Katembea kutoka kwa miguu na misuli afu kifua wazi na fulana. Anatafuta. Na mimi niliweka muziki ukawa napiga na msindikiza mchungaji. Alipofika pale mchana akafika kwenye ile nyumba nilipokuwa nimepanga. Kanyofoa amplifier, kanyofoa kila kitu, kanyofoa katubongo speaker. Kwa nini ahubiri hapa? Huyu kijana nani amempa ruhusa kuhubiri? Babu anahangaika, kumbe majini yamepanda. Yesu ana nguvu. Yesu ana nguvu kuliko uchawi. Yesu ana nguvu kuliko majini. Yesu ana nguvu kuliko waganga. Shangilia. Mwambie wewe kama ushangilii ndio wale wale. Mwambie nyinyi ambao mnasoma dua someni sana. Yaani someni sana hata mkiweza tembeeni uchi njoni hapa. Haleluya. Kufa kafufuka naitwa Yesu anarudi. Nasikia naumia hiyo. Yaani wanaumia. Yaani wanateseka. Si muache tu uchawi muokoke. Si muache tu. Si uache tu tunguli. Umepata faida gani? Jamani, naambiwa niseme haya kwa sababu ninawaona wanavyohangaika. Ay. Nasikia raha, hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya haya yote. Alafu anakufa kifo kibaya. Kuna mmoja hapa hapa. Hapa hapa Ligula zamani sana mwaka 90 na ngapi sitaji jina, ila mtaa huu maeneo haya ya maeneo ya mbali kidogo. Mtwara hii mitaa hii, nikaenda kumshuhudia mtu tajiri mwenye uwezo mkubwa. Nikaenda kumfuata nikamwambia, bwana, nisikia sauti ya Yesu, naambia nenda kamwambie aniamini kwa mimi Bwana na Mwokozi. Nilipokwenda akaniambia, wewe hunijui mimi kwa wewe ni mtu mkubwa hapa Mtwara. Nikasema sawa, lakini Yesu amenituma kwako. Amenituma nikuambie siku zako za kuishi ni chache. Una siku chache, nataka umpe Yesu maisha yako. Kweli unaabudu, unahudhuria ibada, lakini natakiwa uokoke. Aliniambia hivi, wewe wa mtume. Mitume alikuwepo bwana. Nikamwambia mtume kwa nini nani? Mtume ni mtu aliyetuma habari za mtu mwingine kupeleka ujumbe. Kwa hiyo mimi ni mtume, nimetumwa kwako kukuletea habari njema. Akasema wewe Joy, wewe kijana wewe, walikuwepo hapa kina Beda. Maana hao ni wahubiri wakubwa sasa hivi wamemaliza kazi, yule mzee ni mwalimu wangu. Walikuwepo hapa Mtwara, wako wapi sasa? Na wengine wapi? Nikamwambia mzee, sikiliza, una siku chache zimehesabika. Akaniambia siniambie hivyo. Akachomoka na gari yake, kaenda huko kwenye maduka yake. Sasa nimekaa naomba, mimi nilikuwa nakaa Ligula. Naomba rehema juu ya kiburi. Unajua pesa inaleta kiburi. Pesa haitakupeleka peponi, haitakupeleka mbinguni, wala elimu. Leo yake ni kutubu. Na leo nitaelezea, jiandae kukutana na Mungu, ndio ujumbe wangu wa leo. Nimeanzia na utangulizi huu nielewe. Baadaye nikiwa Ligula naambiwa niende sokoni kwenye maduka yake. Nikamwambie naonyeshwa kifo. Bwana anasema katika Amos 3:3, Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri hiyo. Kabla hujafa si tunaona, ingawa hatusemi. Sikiliza Bwana, sikiliza, tunaona kila kitu. Mimi wakati nimeitwa nilikuwa naona kila kitu, nikimwona mtu namshika kabisa. Mungu ananiambia hekima hii. Maana watu wakiniona tu anasema huyo mganga mchawi atakukamata huyo. Yaani naona hata hapa nakuona ulivyo. Hata hapa nakuona mpaka kwenye utumbo ulivyo. Nakuona wewe. Yule mzee nikasema Mungu sasa mrehemu, Ananiambia kikombe kikijaa mimi naondoa, sina hasara na mtu asiyetubu. Nikamfuata tena, wakati anajiandaa kwenda kwenye shughuli zake zingine, anatoka tu. Sasa akawa anaogopa kupanda gari, akaamua kuchukua baskeli, maana yeye alishahisi hali ya hatari. Unahisi hali ya hatari, ndivyo itakavyokuwa. Baadaye kacha ilivyotokea, ghafla tu kagongwa, kifo. Wananiambia George, rafiki yako amegongwa ya kufa. Nikasema Yesu, nakemea mauti, nakemea mauti, nakemea mauti. Wapi? Too late, shachelewa. Mungu amechukua. Mungu hana hasara na mwenye dhambi. Kama usipotubu atakutoa tu. Kilichotokea, yule yule aliyemwambia ukawa mtume, we nani aliyekutuma? Sasa kabla ya hapo nieleze kilichotokea. Usiku si ndio akapangana, maana wanapanganaga. Mimi nimelala Ligula, jamaa wanamulika tochi. Unajua hawa wachawi na waganga wana darubini zao. Kila unakokwenda unamulikwa. Nilieleza siku ya kwanza. Uko target, yani wanakumulika tu. Kama huna Yesu wanakupiga tu. Sasa niko Ligula, kilichotokea? No, ilikuwa nimeenda na Chingwe kwenye injili wakati huu. Niko na Chingwe, kumbe amefuatilia mpaka na Chingwe. Nimemwona yule jamaa amevaa mavazi ya kijeshi. Hii sasa ni kwenye ndoto. Na gari ya kivita na mashine gani? Unajua wachawi wana mashine gani? Wana magari yao, wanajijua hao, wana ndege zao, wana vifaru vyao. Haya mambo mfumo wa dunia unaoona ndio shetani alionao. Sasa baadaye amekuja na msururu wa magari, anaambia yuko hapa kwenye ili kanisa hili. Na yuko kwenye chumba fulani, amemulika hapa akaniona niko kwenye chumba fulani. Anambia yuko hapa. Sasa anaamrisha, anapigia, kuna kifaa kimoja cha kulipua vifaa. Wanajeshi wanajua. Anasema elekeza hapo. Mimi naliona lile kombora ni kombora. Nikarusha chwa, mimi nikachomoka kwenye mlango mwingine chwa, nikapiga lile jengo. Mimi nimelala upande mwingine. Sasa wakati nimelala nikazunguka kwenye msala. Haya nayaona. Kilichotokana nimezunguka kwenye msala. Anasema yuko mbona tuone dalili hapa? Ametoka. Yeye mwenyewe akaanza kuzunguka sasa. Kabla ya kifo kaanza kuzunguka, ana bastola. Wana bastola la kichawi hawa. Akaja akazunguka kwenye ule msala wa pale kanisani. Alipozunguka, mimi nimejificha pembeni, hakuniona. Baadaye nikamkwenda ko. Alafu nikamwambia unataka unifanye? Nikamwambia mimi huniui mpaka nimalize kazi. Alafu alikuwa na kisu kwenye ala, nikachomoa kile kisu kile chwa, alafu nikashindilia kifuani barabara. Unani wakambia ufe tu. Sikiliza, sisi hatufi kirejareja. Ukiokoka hatuuawi hovyo hovyo. Tuna Mungu aliye hai. Wachawi wa Mtwara sikiani, hii ni sauti ya Mungu. Tubuni dhambi mtasamehewa. Yeah. Sasa nilipochomeka kisu nikashtuka kwenye usingizi. Ambia George, umemaliza hapo. Usicheze na mtu aliyeokoka. Cheza na watu wengine. Cheza na watu wengine. Na mkiendelea wachawi mji huu mmoja mmoja mtakatika kama kuku anavyokatika katika kitoka. Endeleeni tu. Na hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikizungumza na miji mbalimbali. Nilienda sehemu moja Mozambiki kule, sehemu ambayo viongozi wanaenda kuchukua uchawi. Wakati wa chaguzi wanaenda pale, hapaingiliki. Yule mwenye akaniambia, George, hapa usizungumze chochote kwa sababu nchi ile wanaamini kwa habari ya uganga na uchawi. Nikamwambia sawa, nikamwitikia, lakini siwezi kumzuia Roho Mtakatifu. Mpaka kuna mahakama za wachawi. Yaani Mueda hapo, hapo Mueda hapo. Wakati nimeenda kule, yule mkuu wa manispaa, mkuu wa mkoa yule anaambia, mchungaji, wewe kutoka Tanzania utaweza huko? Nikamwambia nitaweza. Maana tumejenga kanisa, tumenunua viwanja na kujenga makanisa. Anambia, kwani hapa kukoje? Anasema hapa mambo ya kimila sana. Na sisi taratibu zetu huku, sisi tunawaachia watu wawe huru. Kwa hiyo nikamwambia huru kila kitu. Anasema na nini kingine? Anaambia hata hapa kuna Wachawi hamjalipana, unaenda kwa hakimu wa kichawi na wamepewa ofisi kwenye jimbo hilo. Ndio mambo hayo, si afadhali Tanzania hii?
Watu uchawi ni kama ni kitu cha kawaida Mozambiki. Kukugeuza simba ni kitu cha kawaida. Huko hakuna, huko ni watoto watoto, tunaenda huko.
Haya, nikasema haiwezekani. Hapa lazima injili ihubiriwe. Sasa nilipoenda wakaniambia usiseme, nikamwambia sawa.
Lakini nilipokwenda madhabahuni anaambia hapa lazima uvuruge tu. Hapa lazima ubomoe tu uchawi. Lazima uharibu uchawi. Lazima watu waache uchawi, wamwabudu Mungu aliye hai. Maana wanapoabudu uchawi, wanamwabudu Lucifer 100%. Nikabomoa bomoa.
Sasa hivi wachawi wamesalimisha vitu vyote kanisani, wameokoka, wako kanisani.
Sembuse Mtwara. Sembuse Mtwara. Sembuse Mtwara. Mwambie jirani yako sembuse Mtwara. Wanaenda kuokoka tu.
Na msipookoka mchana kweupe mtaaibika. Na hili ni tangazo la Roho Mtakatifu, maana Mungu amechoka.
Sasa swali jamani, ndivyo nilivyopewa.
Hata ukiona chungu meza hivyo hivyo,
chloroquine. Jiandae kukutana na Mungu. Mwambie jirani yako ilikuwa introduction. Angalau na wewe useme uongo kidogo. Unajua mara nyingi sana mimi niliteswa na wachawi, kwa hiyo nina ugomvi nao kweli
na usongo nao. Yaani wanatesa. Wanatesa mno.
Wanazuia maendeleo. Utaona iko kwenye ujumbe. Jiandae kukutana na Mungu. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Siku zimepunguzwa. Sisi Mungu alipotuumba, alituumba tuwe na umilele. Yaani Mungu alituumba, nishaeleza tangu siku ya kwanza. Tulikuwa na umilele, tulikuwa hatuna magonjwa, kulikuwa hakuna shida, kulikuwa hakuna mateso. Dunia ilikuwa ni nchi safi kabisa, haina magonjwa, haina wachawi, haina waganga, haina mapepo. Dunia yote ilikuwa safi. Shida tunazozipata baada ya anguko, tunaposema alimwasi Mungu, alitenda dhambi. Dhambi ni nini? Nieleze kidogo.
Dhambi ni kuwa kinyume na kile Mungu alichokisema. Mfano, Mungu amekwambia fanya hiki, usipofanya ni dhambi. Mungu amekwambia usifanye hiki, ukifanya ni dhambi. Kwa hiyo ni kuwa kinyume na kile Mungu alichokuambia ufanye au usifanye, ndio dhambi.
Sasa mwanadamu alipopewa amri kwamba usile matunda haya wa ujuzi wa mema na mabaya, akafanya dhambi, akaasi. Kwa hiyo tangu hapo vizazi vyote vinaishi katika dhambi.
Na kwa sababu mwanzilishi wake ni Shetani, Shetani alichokifanya akaondoa utawala wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akakabiliwa na kifo. Mambo matatu.
Jambo la kwanza,
kifo cha kiroho kilimpata pale pale, ile hali ya kutokuwasiliana na Mungu.
Jambo la pili, kifo cha kimwili, yani maisha yake yakapunguzwa, maisha yake yakapunguzwa. Jambo la tatu, magonjwa yakaingia. Nielezee kwenye kifo sasa.
Na ukiangalia Adamu mwenyewe aliishi miaka 930, Mwanzo 5:5. Ukisoma Adamu hakuishi miaka mingi, ila vizazi vyake mmoja wapo anaitwa Metusela. Ukisoma Mwanzo 5:27 inazungumza huyu ndio mwanadamu aliyeishi miaka mingi
baada ya kuondoka na umilele, anaitwa Metusela. Aliishi miaka 969. Metusela. Ukisoma hiyo Mwanzo
5, wewe andika, tutaenda kuangalia maandiko. Baadaye miaka ikapungua, Adamu mwenyewe alikufa na miaka 930. Akaja Yaredi. Ukisoma ile Mwanzo 5:20 inazungumza huyu Yaredi miaka 962,
inapungua tu.
Ikaenda ikapungua pungua pungua. Nuhu mwenyewe, sikiliza, Nuhu aliishi miaka 950, Mwanzo 9:29. Chukua hayo maandiko,
maana usifikirie kwamba hatujui maandiko, tunazungumza hivi. Sikiliza,
ukisoma huyu Nuhu alipata upendeleo tofauti na Adamu. Adamu alikufa mapema kuliko Nuhu,
kwa sababu Nuhu alikuwa mcha Mungu. Nuhu aliepukana na uovu. Sasa ukitaka kuongezewa siku,
Uishi hapa miaka mingi, acha dhambi. Mwambie jirani yako acha dhambi. Petroli yako.
Ibrahimu baba wa imani
75 inapungua tu. Ngoja niweke kwanza maji ya rejea. Haleluya.
Miaka ikapungua, miaka yako imepungua, imehesabiwa.
Sasa mtunga Zaburi alipokaa akatathmini, akagundua miaka ya mwanadamu imepungua. Ndio ile Zaburi 90 mstari wa 10. Anasema
miaka yetu ya kuishi duniani ni miaka 70, tukiwa na nguvu ni miaka 80.
Sasa wewe calculate, piga mahesabu hapo. Haya, piga mahesabu wewe ulionayo sasa. Alafu toa. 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 Wengine wamebakiza siku tu.
Wananisikia majumbani humo, wengine wamebakiza siku moja tu. Yaani umebakiza masaa, umebakiza siku chache. Sasa kuna vitu kama vitano vinavyofupisha maisha.
Sikiliza.
Vitu vitano, ndio maana nimekwambia jiandae kukutana na Mungu. Yaani wewe utakufa tu. Hakuna mjadala. Mimi na wewe tutakufa mwili huu. Kufa ni lazima, lakini utakufa kufaje?
Muulize jirani yako, utakufa kufaje mwenzangu? Una uhakika unakokwenda? Maana watu wanacheza na dhambi eti.
Utakufa kufaje? Sasa ukitathmini hapo, ukitoa kama mimi nina miaka 56.
Haya, 56 toa 70 toa 56 inabaki ngapi? 70 10 na hamna mahesabu hapa.
Inabaki ngapi? 14. Yaani kama nitaweka 80
ni bonus.
Lazima ufanye tathmini ya maisha yako bwana. Usiishi kwa hasara. Usiishi kwa hasara bila kupiga mahesabu. Kichwani mchemke.
Mwambie jirani yako kichwani mchemke humo.
Piga mahesabu kwamba una siku ngapi za kuishi.
Mimi nimeomba zaidi. Angalau hata na mkongoje niseme tupendaneni wanangu.
Ninaomba lakini sio mapenzi yangu. Ikifika siku Yesu anakuja kunichukua na malaika zake. Hakuna mjadala kwenye kifo. Kwenye kifo, Mhubiri Suleiman anasema kwenye ile Mhubiri 12 anasema siku hiyo ni siku ya kutisha, ya giza kuu, maana roho inamrudia Muumba. Maana mwanadamu anarudia udongo, anarudia kwenye udongo. Utakwenda kwenye udongo, tutakupeleka makaburi Msava.
Wanaimba mpeleke, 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 mpeleke. Wanaimbaje wale? Njoo, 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 njoo. Haya, piga hapo. Piga, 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 piga. Piga tumpeleke. Au haya njoo. Haya njoo tuimbiane. Piga hapo tumpeleke. Tumpeleke. Haya njoo.
Njoo panda huko.
Hakuna kusindikiza. Haya. Tumpeleke baba Mungu. Haya.
Tumpeleke baba huyu kwenye nyumba ya milele. Tumpeleke baba huyu kwenye nyumba ya milele. Tumpeleke baba huyu kwenye nyumba ya milele.
Waimbaji wameniangusha wakuwahi.
Unapoimba kuimba njoo. Tumpeleke baba huyu. Tumpeleke. Utapelekwa tu. Hakuna kukataa, utakufa. Makaburi saba tutakupeleka, sio siku nyingi. Nasikia furaha, kuna watu watapelekwa bila Yesu, lakini leo nakushauri upelekwe na Yesu.
Usiweke chochote zaidi ya neno la Mungu. Sikiliza, usiweke moyoni chochote, maana wengine wameweka majumba. Sikiliza, sikiliza,
wengine wameweka magari,
wengine wameweka majumba,
wengine wameweka mashamba.
Yaani akilala usiku anawaza gari lake zuri, utaliacha hilo.
Sikiliza jamani, mimi wakati niko magereza nimefanikiwa, nikaona hakuna cha kingine, maisha mazuri. Sisemi kuwa tajiri ni dhambi, kuwa na mali ni dhambi, lakini vile vitu vilinimeza, heshima, cheo, kila kitu, na mambo ya Mungu yalikuwa pembeni, na uwezo ukagusa vitu vyangu. Lakini baada ya kuokoka nikapewa wimbo mmoja, natamani ni uimbe wimbo, na mke wangu utakuja hapa na Kenneth utakuja hapa. Kama utataka kunisindikiza unisindikize. Usikilize tu ujumbe mdogo, nitakata kipande tu ili uende vizuri. Umeweka nini? Muulize jirani yako, umeweka nini moyoni humo? Subiri. Muulize umeweka nini humo? Wewe ukitaka kuserebuka serebuka huko, najiuliza mimi nimeweka nini? Haya,
sasa mimi nakuuliza swali wewe. Umeweka nini moyoni? Umeweka gari, umeweka nyumba, umeweka fedha, umeweka mali.
Muulize jirani yako, umeweka nini moyoni? Twende. Sawa. Yes.
Jioni ya leo nakushauri tubu.
Una uwezekano wa kuutengeneza moyo kwa kumkaribisha Yesu aingie. Kama utaamua jioni ya leo, matatizo yote yatatoka.
Naomba simama juu uwanja mzima. Mliokaa nyuma kule wasaidie wahudumu wale kule, wahudumu wa mkutano, sogea tu kwenye uwanja, sogea tu kwenye maombi. Imba kwa nguvu, funika macho. Nyanyua mikono juu uwanja mzima. Nyanyua mikono. Abudu. Sina wengine. Robo sakara bakara bakara. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Unahitaji damu ya Yesu, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu ipo. Otakasakara bakara.